Naye Mheshimiwa Rais anayejali watu wake ametuelekeza tuambie yafuatayo. Jambo la kwanza, amepokea kilio na maombi yenu kama rais ameyapokea. Jambo la pili, ameelekeza kwa yale maamuzi tutakayowapa, anahitaji muwe watulivu mpaka pale serikali itakapokamilisha mpango wake wa kuhakikisha mnakuwa salama katika maeneo bila kuingiliana au bila kuvuruga zaidi. Kadri mlivyokaa hapa, msiendelee kuvuruga katika maeneo mengine. Manake ni kwamba mtakuwepo kwenye eneo hili kwa masharti ya kwamba hamtasogeza hata hatua moja hapo ulipo. Tunaelewana eh? Si tunaona hiki kitongoji kilivyo na kina mipaka yake, mnasema imewekwa. Kwa hiyo utakapokuwa umetambulika kama kitongoji, mipaka yako umeijua, taratibu zingine za serikali zitafuatia. Mawaziri wako hapa watasema, mimi najaribu kutengeneza njia tu, wataongea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubiri wataalamu wetu hawa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, wataalamu wetu kutoka TAMISEMI, wataalamu wetu kutoka Wizara ya Ardhi watashughulika na kujua mipaka halisi na hata yale maombi mliosema ya kuongezewa sijui msitu na kitu kama hicho, hawa wataalamu ndio watakao kuja kuangalia na kuona uhalali. Sasa kama ni kumegewa, mmegewe eneo gani ili msiendelee kuharibu msitu kama ambavyo umehifadhiwa.
Haya maeneo yanapotolewa ni vizuri sana kile nilichokisema katika mkutano kule, ya kwamba yapimwe na ikiwezekana yamilikishwe. Na kazi ya kupima na kumilikisha, hivi sasa wizara yetu ya ardhi inayoongozwa na Dr. Angeline Mabula inafanya kazi hiyo kuwa ni nyepesi sana. Hakuna wakati Watanzania wana uwepesi wa kupata hati za umiliki kama kipindi hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Hakuna mizengwe, hakuna mbambamba, hakuna maneno mengi. Mambo yamerahisishwa.